Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akiweza kutoa kombe hili la ligi kuu Tanzania bara ambalo sasa hivi analifukuzia kwa msimu mwingine wa 5. Yupo pale nafasi ya pili akiweza kuwa na jumla ya alama 41. Amecheza michezo 19 akiwa ana alama zake hizo 41, anazidiwa alama 10 na klabu ya Young African yenye jumla ya alama 51, wakiwa na wao wamecheza michezo 19. Sasa unafahamu mnyama Simba pia anashiriki mashindano makubwa kabisa ya pili kwa ubora Afrika. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho ambako huko sasa hivi yupo hatua ya robo fainali akiweza kuifukuzia kuelekea nusu fainali ya kombe hilo. Nafahamu mnyama Simba mchezo wa awali kabisa alicheza pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Kwa Mkapa hatoki mtu, akaendeleza rekodi hiyo akiweza kumpiga bao 1-0. Hapo nazungumzia Orlando Pirates. Japo kuna mambo ambayo aliweza kujitokeza kwenye mchezo huo, kwenye mchezo na kabla ya mchezo, kitendo ambacho kiliweza kuibua maswali mengi sana, hususan kwa viongozi wa wekundu wa Msimbazi walikuwa wakiweza kujiuliza ni nini ambacho kinakuja, ambacho kinatokea sasa hivi. Tukianza ndani ya uwanja, uliweza kushuhudia ile tukio la Pape Ousmane Sakho kuweza kuchezewa lafu ndani ya box, lakini mwamuzi akaweza kupeta. Lakini tukio lingine ni ile penati ambayo waliweza kupata Simba. Wapo ambao wanadai kwamba ni penati na wapo ambao wanadai kwamba kulikuwepo na janja janja, VAR haikuweza kufanya kazi na nini. Sasa ukitoka nje ya ndani ya uwanja kuja nje, kuna matukio ambayo yaliweza kutokea. Moja kati ya tukio hilo ni timu ya Orlando Pirates kuweza kukataa hoteli ambao waliweza kuchaguliwa na Simba. Unafahamu kwamba mwenyeji siku zote ndo anampokea mgeni na mgeni anapaswa kuweza kuandaliwa mazingira mazuri ambayo atakaweza kufikia, lakini Orlando Pirates waliweza kukataa hoteli ambao walichaguliwa na wekundu wa Msimbazi na kuchagua hoteli yao wenyewe. Pili, waliweza kukataa basi, yani usafiri ambao waliweza kuandaliwa na wekundu wa Msimbazi, Orlando Pirates waliweza kukataa wakiwa na imani zile za kishirikina kwamba huenda Simba wakiweza kufanya jambo lolote baya. Pili, tatu, kumrazi tatu, waliweza kuingia kupitia njia ambao wanapitia waandishi wa habari na sio njia inayopitia timu husika. Hivyo basi hii inafanya pia kuweza kuwa ama ni makosa haya ambayo wanayafanya Orlando Pirates. Nne, ni kutoa tuhuma za uongo na vitisho. Unafahamu waliweza kudai kwamba VAR ilizima, lakini kukawa hakuna uthibitisho kwamba je, VAR ilizima ama ikuzima.
Hivyo CAF hapa wana nyundo zao ambazo watakuja kuwabamiza. Anazungumzia Orlando Pirates na tuhuma za vitisho ambazo walizozitoa kupitia kocha wao. Hapa anazungumzia kocha wa Orlando Pirates baada ya mchezo, kuna maneno ambayo aliweza kuyatamka na kila mmoja anayafahamu. Hivyo basi kulingana na yote haya ambayo nimeweza kukusogezea hapa, mambo manne: kukataa hoteli, kukataa basi, kuingia njia ya waandishi na sio njia ya timu husika, kutoa tuhuma za uongo na vitisho. Hii huenda CAF akaweza kutoa moja kati ya adhabu ambayo itaweza kuwatoza faini kubwa Orlando Pirates. Kumbuka RS Berkane walipokuja kucheza mchezo wao na wekundu wa Msimbazi, kuna vitu ambavyo walivifanya na uliweza kushuhudia, waliweza kutokwa zaidi ya shilingi takriban kama milioni 400 hivi ambazo waliweza kupigwa faini na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo tutegemee kuweza kusikia haya ambayo yaliyosemwa. Je, kama yatakuwa ni tofauti, basi Orlando Pirates watakuwa wameweza kuisha, maana lungu ambao watakutana nalo itakuwa sio lungu la kitoto. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.